Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi kwa mwaka wa 2026, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo haya mazuri. Na kumbuka, mwaka huu tunayo mada nzuri inayosema Baba yetu anajali. Huu ni mwezi wa 5. Tunapojifunza mada elekezi kwamba nipate kumjua yeye, hebu tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neema yako na upendo wako. Nasi kwa pamoja tumekuja kukutukuza wewe, tumekuja kujifunza miguuni pako na tumekuja kulisifu jina lako. Pokea sifa e Bwana, utukuzwe wewe mbinguni na duniani. Na zaidi sana tunapoenda kujifunza somo hili, tusaidie tuweze kulielewa na kulipokea katika maisha yetu. Enda nasi katika jina la Yesu, amina. Leo ni Mei 5, mada ikisema alidharauliwa na kukataliwa. Isaya 53 aya 3 imeandikwa, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Ni kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Ni kiasi gani walio na ufahamu wa maumivu ambayo yaliupasua moyo wa mwana wa Mungu wakati wa miaka yake 30 ya maisha yake duniani. Njia kutoka horini mpaka Calvary ilikuwa imegubikwa na huzuni na majonzi. Alikuwa mtu wa huzuni nyingi na aliyestahimili maumivu ambayo hakuna lugha ya kibinadamu inaweza kuelezea. Kwa kweli, angeweza kusema, angalieni mtazame kama kuna majonzi yoyote mfano wa majonzi yangu. Maombolezo sura ya 1 aya ya 2. Mateso yake yalikuwa ni maumivu makali sana ya nafsi. Na ni mwanadamu gani angeweza kuwa na huruma na uchungu wa nafsi ya mwana wa Mungu asiye na mwisho? Akiichukia dhambi kwa chuki kamili, bado alizikusanya nafsini mwake dhambi za ulimwengu wote. Alipotembea kuelekea Calvary, akiteseka kwa adhabu ya mkosaji. Akiwa hana hatia, alichukua adhabu ya wenye hatia. Akiwa hana kosa, bado alijitoa mwenyewe kubeba adhabu ya waasi wa sheria ya Mungu. Adhabu ya dhambi za kila nafsi ilibebwa na mwana wa Mungu wa milele. Hatia ya kila dhambi iliweka uzito wake juu ya nafsi takatifu ya mkombozi wa ulimwengu. Yeye asiyejua dhambi alikuwa dhambi kwa ajili yetu, ili kwamba tuweze kufanywa kuwa haki ya Mungu ndani yake. Katika kuchukua asili ya mwanadamu, alijiweka mwenyewe mahali pa kujeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu. Kujeruhiwa kwa dhambi zetu, ili kwa kupigwa kwake tupate kupona. Katika ubinadamu wake, Kristo alijaribiwa sana kwa jaribu kubwa zaidi na kwa nguvu ya ustahimilivu mwingi zaidi ya mwanadamu anavyojaribiwa na mwovu. Kwa kuwa asili yake ilikuwa kuu kuliko ya mwanadamu. Hii ni siri ya ukweli mzito kwamba Kristo amefungamanishwa na wanadamu kwa huruma kuu zaidi. Matendo maovu, mawazo mabaya, maneno maovu ya kila mwana na binti wa Adamu yanaisonga nafsi yake takatifu. Dhambi za wanadamu zilidai kulipiza kisasi juu yake mwenyewe.
Kwa kuwa alifanyika mbadala wa mwanadamu na kuichukua juu yake dhambi ya ulimwengu. Alibeba dhambi za kila mwenye dhambi, kwa kuwa maovu yote yaliwekwa juu yake. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ile ya 2 aya 3. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ni Mei 5, tukiangazia mada inayosema alidharauliwa na kukataliwa. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii nzuri siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.
Waogopa kifo, wadhani kwamba mwisho kuishi, umetekwa na fikira mbaya, ondoa hofu moyoni, umepewa uzima Bwana aliyokuahidi, utakula matunda mema, jikabidhi kwa Bwana. Ni neema tu, ni neema tu ndiyo tuliyopewa tuishi. Neema tu, ni neema tu ndiyo tuliyopewa kuishi. Kuna nyakati tumepita muda mgumu usioelezeka, lakini tunalo tumaini, yote ni ya kitambo. Tumetanga pasipo dira, hatufahamu tunakoenda, lakini tunayo faraja kuu, Bwana ni mkombozi. Neema tu, neema tu ndiyo tuliyopewa tuishi. Neema tu, neema tu ndiyo tuliyopewa kuishi.
Mpango wa Mungu wa ukombozi ulikuwa mwema, akashuka duniani kumtafuta wanadamu. Aliacha vyote, enzi na utukufu. Aliacha vyote, enzi na utukufu. Ni neema tu, ni neema tu ndiyo tuliyopewa tuishi.
Neema tu, neema tu ndiyo